Naam, ni matumaini yangu umzima na afya kweli kweli. Njoo tuzungumze michezo ndani ya Sports Club TV. Hapa ndipo sehemu pekee ambako tunapoweza kupata taarifa nyingi, taarifa kedekede zinazohusu uongozi ama taarifa mbalimbali ambazo zinazokuwa zikihusu michezo na burudani. Kama bado hauja subscribe, huu ni wakati wako mubashara kabisa wa kuweza kufanya hivyo na kuchukua hatua hii ya kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinazokuwa zikijiri ndani ya Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania, kwani sisi kama Sports Club TV ni sehemu pekee ambako tunazungumzia michezo na burudani. Lakini pia vile vile nikiliangazia katika vyanzo vyangu vya ndani vya habari vinaniambia ya kwamba klabu ya soka ya Azam FC imempa mkono wa kwaheri kocha Yusuf Dabo. Ndani ya uongozi wa klabu ya soka ya Azam FC ninataarifiwa ya kwamba majadiliano makali ya kikao cha dharura ya bodi ya Azam FC imefikia maamuzi magumu ya kuliondoa benchi la ufundi la klabu ya soka ya Azam FC chini ya kocha Yusuf Dabo. Muda wowote kutokea sasa, kuanzia sasa, taarifa rasmi itatoka na kinachosubiriwa ni makubaliano pamoja na taratibu za kimkataba baina ya pande zote mbili, benchi la ufundi la klabu ya soka ya Azam FC pamoja na uongozi wa klabu ya soka ya Azam FC. Ninanukuu kutoka kwenye taarifa ambazo zimeweza kunifikia, taarifa za ndani, naambiwa kutokana na kwamba mwenendo mbaya wa kocha Yusuf Dabo, muda wowote kuanzia sasa uongozi wa klabu ya soka ya Azam FC utampa mkono wa kwaheri kocha Yusuf Dabo. Hii ni kutokana na kwamba kocha Yusuf Dabo amekuwa na mwendelezo mbaya ndani ya kikosi cha Azam FC. Ikumbukwe ya kwamba Dabo alisaini mkataba wa miaka 3 wa kuitumikia klabu ya soka ya Azam FC. Mkataba wake wa kwanza wa kuhudumu ndani ya klabu ya soka ya Azam FC ni mnamo mwaka 2024, 2023, 2024, na akiiwezesha klabu ya soka ya Azam FC kushiriki katika michuano ya kimataifa barani Afrika, michuano ya CAF Champions League. Bahati mbaya, chini ya kocha Yusuf Dabo, Azam FC ikashindwa kufanya vizuri dhidi ya klabu ya soka ya APR katika mchezo wake wa ugenini. Kumbuka ya kwamba mchezo wa nyumbani waliweza kupata ushindi mnono wa bao 1-0, bao pekee likifungwa kwa mkwaju wa penalty na Jean Blanco, raia huyu kutokea pale Colombia, baada ya Feisal Salum Abdallah Feitoto kuchezewa madhambi, ndipo ilipopatikana hatua hii ya mkwaju wa penalty. Lakini pia kwa upande wa kule, wakati walipokuwa wakielekea sasa nchini Rwanda kwenda kukipiga tena mchezo wa marudiano, klabu ya soka ya Azam FC walipoteza kwa idadi ya mabao 2-0. Kinachotakiwa hivi sasa ni uongozi wa Azam FC pamoja na Yusuf Dabo kumalizana ili basi waweze kuhakikisha kuna kitu ambacho kitakachokuwa kikiendelea baada ya Azam FC kumpa mkono kwa heri kocha Yusuf Dabo. Lakini pia vile vile nikizungumzia kwamba hapa hapa ndani ya penya ni kupenyezee katika zile taarifa zangu zinaniambia uongozi wa klabu ya soka ya Azam FC tayari wako kwenye mazungumzo na kocha Francis Ibenge. Ikumbuke ya kwamba Ibenge yuko nchini Tanzania na akijiandaa vikali kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Ukumbuke ya kwamba klabu ya soka ya Al Hilal ambayo iko chini ya kocha Francis Ibenge ndiyo klabu pekee ambayo inayoshiriki michuano ya kimataifa kutokea taifa la Sudan. Wako katika hatua ya raundi ya pili katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wanakwenda kucheza mchezo wao wa kufuzu katika hatua ya makundi, huku klabu ya soka ya Azam FC wamekwisha kuzungumza na kocha huyo Francis Ibenge ya kwamba yuko tayari kwa ajili ya kutua kunako viunga vya Azam Complex Chamazi. Lakini pia vile vile bado mazungumzo mengine yanaendelea kati ya kocha Ibenge, kama atadenied kujiunga na Azam FC, basi pengine tukamshuhudia kocha aliyewahi kuwa kocha mkubwa akawapa mataji makubwa klabu ya soka ya Young Africans, si mwingine ni Profesa Nasir bin Nabi, huenda akajiunga na viunga vya wanalambalamba Azam Complex Chamazi, kwani Nabi aliwaambia niko tayari kurejea Tanzania, lakini uongozi wa Azam FC ukamwambia pesa kwetu si kikwazo, kikwazo ni kuhitaji kuiona klabu yetu ikifanya vizuri ndani ya uongozi wa Azam FC. Shauku lako ukiwa kama Mtanzania unatamani kumwona kocha gani akija ndani ya uongozi wa Azam FC? Je, ni Francis Ibenge kuja kuitumikia miamba ya Tanzania wanalambalamba Azam Complex Chamazi, Ama kumwona kocha Nabi Profesa Nasir bin Nabi akirejea tena ndani ya ardhi ya Tanzania akiwa na walambalamba wa Azam Complex Chamazi. Mimi nimekufikishia zile penya kupenyezee ambazo zinazoendelea ndani ya uongozi wa klabu ya soka ya Azam FC. Kama bado haujasubscribe, huu ni wakati wako sasa wa kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa nyingi ambazo zikiwa zinaendelea ndani ya uongozi wa klabu ya soka ya Azam FC. Endelea kuenjoy our day. Thank you.